Qur'ani imejaa miongozo mbalimbali, imejaa masomo mbalimbali, imejaa elimu tofauti. Mwenyezi Mungu akasema, ma farratna fil kitabi min shay, hatujaacha jambo ndani ya Qur'ani kutokulieleza. Kama mimi na wewe hatujaliona ni kwa sababu ya uchache wa elimu zetu, lakini Mwenyezi Mungu kasha tufafanulia kila kitu. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutasoma aya moja kati ya aya nyingi ndani ya Qur'an katika sura An-Naml, na aya yenyewe inamzungumzia An-Naml. Katika sura An-Naml na aya yenyewe inazungumzia An-Naml, sisimizi. Sisimizi kwa jamii zao zote, sisimizi wadogo wadogo, wengine wanaoita nyenyezi kama hivyo, sisimizi siafu, sisimizi chungu, sisimizi mchwa, wote hao ni jamii ya sisimizi, wanatofautiana katika maumbile, na hata wanawachuoni wakitafsiri aya, audhu billahi minash shaitani rajim, hatta idha atau ala wadi namli, mpaka alipofika Suleiman na jeshi lake katika uwanja wa Namli, uwanja ambao wanapatikana hao sisimizi. Qalat namla ayuha namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Suleiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Hatta idha ataw ala wadi namli qalat namlatun ayuha namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Suleiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Aya hii imezungumza namli, sisimizi, na Qur'ani imejaa mifano kama hiyo. Wamezungumzwa wanyama, ndege, wadudu, wanadamu ndani ya Qur'ani. Na hii Qur'ani haikuletewa wadudu wala wanyama wala ndege, wameletewa wanadamu. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, imeletewa wanadamu. Mwenyezi Mungu anasema inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha. Walipewa Qur'ani majabali na milima ikagoma kuibeba Qur'ani, wahamalaha al-insan, mwanadamu akaibeba lakini akashindwa kuitumia. Innahu kana dhaluman jahula, mwisho akawa ni dhalimu na mjinga katika kuitumia Qur'ani. Qur'ani nayo mafunzo. Aya hii katika sura An-Naml ambayo inamzungumzia Naml na Suleiman. Nabii Suleiman ni katika moja ya watawala au viongozi walioitawala dunia yote. Waislamu wako wawili na wasiokuwa Waislamu wako wawili walioitawala dunia. Katika hao wawili Waislamu, mmoja ni Suleiman alayhi salam. Mwenyezi Mungu alimjalia kusikia na kuelewa lugha za wadudu na kila kitu. Wakiwa katika safari zao, atau ala wadi namli, wakafika katika uwanja ambao walikuwepo sisimizi. Hawakufika kwenye hilo eneo rasmi. Az-Zamakhshari Akizungumza anasema alikuwa kabla ya kuwafikia sisimizi kwa umbali wa kilomita, umbali wa maili 3, ni mbali, lakini sisimizi pamoja na umbali huo alijua Suleimani anakuja. Qalat namla, sisimizi akasema, ayuha namlu, enyi jamii ya sisimizi, udkhulu masakinakum, ingieni katika majumba yenu, katika maskani zenu. Sisimizi akazungumza kwa lugha ambayo Mwenyezi Mungu amempa lugha hiyo, na Suleimani alijua. Ayuha namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Suleiman, asije akawakanyaga. Hatmu kwa maana ya kuwasaga, hatmu, asije akawasaga Suleimani na jeshi lake. Wahum la yashurun, ili hali yeye Suleimani na jeshi lake hawatujui sisi kama tupo hapa. Suleimani kwa umbali huo kilomita kwa maili 3 akasikia, fatabasama dhahika, naye pia akatabasamu, tabassum ya kufurahi. Tabassum zipo nyingi, ipo ya kufurahi, ipo ya huzuni, ipo ya hasira, ipo ya mshangao, wajiban ya kufurahishwa na ujumbe wa kiongozi wa namlu wa sisimizi, kuambia sisimizi wenzie, udkhulu masakina, ingieni katika majumba yenu, la yahtimannakum Suleiman wa junuduhu, asije akawakanyaga Suleimani na askari wake. Na Suleimani alikuja akamuuliza huyu namlu, kwa nini umesema la yahtimannakum, asije akawakanyageni kuwasaga Suleimani na jeshi lake? Sisimizi akamwambia, sikukusudia hatmu ya kutumaliza, hatmu alqulub, kutumaliza kimioyo, kiimani, kwamba anaweza akawa kiongozi na akaongoza katika uongozi wake, lakini akawaumiza wenzie katika mioyo yao, pamoja na kwamba wapo. Kwa hiyo mafunzo ya aya hii, kabla ya kuingia katika mafunzo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq, tutawaonyesha aya zetu katika maeneo mbalimbali ya maporomoko ya magofu, ardhi, maeneo mbalimbali tutawaonyesha, na katika nafsi zao pia tutaonyeshwa aya na Mwenyezi Mungu, hata yatabayana, mpaka iwabainikia wao annahu alhaq, kwa Mwenyezi Mungu ni mtu wa haki au Qur'ani ni haki, tutabainishia. Wale sisimizi tunawaona kwa jamii zao zote. Unaweza ukajiuliza wana faida gani? Kwa ufupi, wanazo faida sawasawa, kuwa unazijua au hauzijui, faida wanazo. Hajaumba Mwenyezi Mungu chochote ambacho hakina manufaa. Inawezekana hakina manufaa kwa uoni wangu mimi, lakini kinayo manufaa. Moja faida za sisimizi, moja faida zao, uhafidhu ala albia, wanahifadhi mazingira. Siwaone wanachokora, wanatoboa mahali wakajenga wakafanyaje, wanasaidia kuhifadhi mazingira. Hata jengo hili unaweza ukaliona hivi, lakini tukichimba huko chini tutakuta sisimizi aina yote katika aina za sisimizi. Wako katika utendaji waliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo aya hii, faida ya kwanza, Inatufundisha uongozi bora. Sisimizi hakuambia wanajeshi wake au wenzie, kaeni tayari tayari, Suleimani anakuja tupambane naye. Hapana, hakusema hivyo. Ingieni katika majumba yenu, akiamini kwamba Suleimani ni mwema, ni mtu wa amani. Kwa hiyo hapa sio kupambana, pamoja na kwamba anakuja na jeshi lake, ana safari zake. Sasa sisi tuingie katika majumba yetu, apite na safari zake. Uongozi bora anaoonyesha namna watahadharisha wenzie, sio kuwasababishia matatizo. Wao wakae katika amani, na kiongozi mkuu anayepita Suleiman apite pia kwa amani zake. Hawa sisimizi wana faida ya kula wadudu wengine ambao wana madhara kwetu. Wapo wadudu ambao wana madhara na sisi, wanasaidia wao kuwala, ikawa ni amani kwetu na salama kwetu. Lakini moja ya kazi za sisimizi ni hii ambayo wote tunaiona, wanatoboa, wanachimba katika ardhi, wajenga nyumba zao, nyumba ambazo zinaenda chini sana, nyumba ambazo ndani yake zina vyumba mbalimbali vingi ndani yake. Ni kazi ngumu sana wanaoifanya, ambayo inahitaji nguvu, na kwa nguvu alizowapa Mwenyezi Mungu wanafanya kazi ile wanaoifanya, nguvu. Lakini jambo la pili, ushirikiano. Wana ushirikiano wa kiwango cha juu. Sisemi kupoteza muda, bali tumia nafasi kukaa mahali penye wadudu wale uangalie wanachokifanya. Na Mwenyezi Mungu kutuletea ndani ya Qur'ani, si kwamba ameleta tu kama kisa, anatupa mafundisho sisi tuchukue somo kwa wadudu sisimizi. Falyanzur linsanu mimma khuliq, mwanadamu ajione, ajiangalie, ameumbwa na nini. Afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, je, hawamwangalii ngamia alivyoumbwa? Wa fi anfusikum afala tubsiruna, nyinyi wenyewe tu hamjioni. Twapewa vipande hivi vya aya na Mwenyezi Mungu ili zitujenge kiimani, tujue kunaye muumbaji aliyetuumba, anatutaka nini sisi tumfanyie. Kwa hiyo kutuletea kisa hiki cha sisimizi, tunapewa ufundisho kuwa na uongozi bora, lakini wakati huo huo kuzifanya kazi zetu kwa nguvu kama wanaofanya sisimizi. Ushirikiano. Lakini jengine utawaona sisimizi wanabeba vitu vidogo vidogo vyakula, wanavibeba, wanavihifadhi katika mazingira yao, kwenye nyumba zao huko chini, na wakavitumia ndani ya mwaka mzima, na vikibaki wanaendelea kuvihifadhi na vikakaa hata miaka miwili mitatu. Unaweza ukashangaa, sisimizi anachukua mbegu mbalimbali, haendi kuiweka vitu vile vile ilivyo vile vile. Kuna mbegu anazikata mara mbili, kuna mbegu anazikata mara tatu, kuna mbegu anazikata mara nne ili zisioze. Akikata mara mbili, ile ya mara nne itaota, kwa hiyo haitofaa kwenye chakula chao. Ujuzi hiyo unaupata wapi?
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa elimu hiyo, na sisi kwetu sio aibu, sio kosa, na ndilo hasa tunatakiwa kulifanya, kuchukua mafunzo kwa wadudu sisimizi katika uongozi wetu, katika ushirikiano, nguvu zetu kuzitoa kwa ajili ya dini, kuonyesha umoja, kuwa na ulinzi imara, kuwa na upendo kama walivyo wao. Huwezi kuona mdudu mwingine akaingia kwenye jamii ya sisimizi aina fulani, akiingia ni hatari, na utaona kitakachofanyika, anabebwa juu juu. Unaona sisimizi wakitembea ndani ya mstari mmoja, ile ni nidhamu ambayo wanayo, kwamba jambo lao moja, kazi yao moja, mwelekeo wao mmoja, na kunao walinzi pembeni. Na Mwenyezi Mungu amewapa elimu ambayo elimu hiyo wanatiana kila zama, kila siku, kila siku. Wakizaliwa hawa wanafundishwa, wakizaliwa hawa wanafundishwa, na inapita hivi. Alikuwa anaenda upande fulani, akigeuka, kila akikutana na mwenzie katika wale walinzi lazima wagusane. Hawagusani tu kule kule, kwa hisia alizowapa Mwenyezi Mungu katika vile vipembe vyao ndani ya nyuso zao, wanajua kwamba huyu ni mwenzangu. Sasa sisi kama Waislamu, mafunzo gani tunayapata ndani ya wadudu hawa? Ni wadudu wadogo wadogo, lakini kwa sababu ya ushirikiano wao, kwa sababu ya upendo wao, kwa sababu ya nguvu wanazozitumia, elimu walionayo, wanafanya kazi ambazo tunazoziona. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq, tutawaonyesha aya zetu katika maeneo mbalimbali na kati ya nafsi zao, katika nafsi zao, mpaka iwabainikie kwamba hii ni haki. Kama una shaka na Qur'an, soma aya kama hii, fanyia kazi swala hili, utagundua tunayo mapungufu mengi mno. Mwenyezi Mungu anasema wama min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amthalukum ma farratna fil kitabi min shay. Hakuna kinachotambaa na kutembea katika ardhi chochote, au ndege anayeruka angani na mbawa zake, ila umamun amthalukum, hao ni umma mfano wenu. Kama sisi tumeumbwa na Mwenyezi Mungu kwa lengo fulani, na chochote unachokiona kilicho katika ulimwengu chenye kutembea kina malengo ambacho kimeumbiwa. Tunashirikiana au tunapeana ujuzi, hawa wakawapa ujuzi wale na wale kule wakawapa ujuzi hawa, kwa lengo la kupeleka malengo na maisha yetu mbele. Sisimizi wanahakikisha wanashirikiana kwa kiwango cha juu ili wafikie lengo lao wanalotaka. Na sisi kama wanadamu tunatakiwa tuwe hivyo hivyo, kuonyesha ushirikiano wa kweli, kuonyesha upendo wa kweli kweli, kutoa nguvu zetu kisawasawa kwa ajili ya kufikia malengo. Tunatoka maeneo mbalimbali, tukaja mfano ndani ya msikiti huu, tukiamini ni msikiti ambao ni bora, labda una khutba nzuri, nasema hivi tanisamehe, au ana jambo fulani nzuri lapatikana ndani ya msikiti huu. Kwa nini tusishirikiane tukapata tena mwingine kama huu sehemu nyingine? Kwa nini tubaki sote hapa? Mangapi?
Akiswali pale Madina, Waislamu ni wachache. Msikiti wa Mtume ukiingia watu sijui hata kama 100 tu wanafika, hawafiki, watu wanahesabika. Lakini walifanya nini? Pamoja na uchache wao, pamoja na uchache wao walikuwa wamoja, pamoja na uchache wao walikuwa wanashirikiana, pamoja na uchache wao walikuwa wanatii kiongozi wao, na kiongozi akawa bora kwao, wakafika walipofika, wakatimiza lengo walilotakiwa kulifikia. Nasi ni hivyo hivyo, dini ya Mwenyezi Mungu ya Uislamu amepewa Mtume sallallahu alaihi wasallam Qur'an na Uislamu, akawafundisha, akaanzia nyumbani kwake, akatoka kwa majirani, mtaa, hadi Uislamu ukatangazika. Mwenyezi Mungu ametuachia jukumu hilo sisi tuliendeleze, tulidumishe. Kama sisimizi, kila mmoja anahangaika kufanya aliloamrishwa na mkubwa wao wafikia malengo. Iweje sisi wanadamu wenye akili na elimu, Qur'ani, mashehe, walimu mbalimbali tunao, kwa nini tunafeli? Barakallahu li wa lakum fil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim. Astaghfirullah innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Kumalizia sehemu ya pili ya khutba yetu ambayo kuzungumza aya moja ndani ya surati An-Naml, hatta idha atau ala wadi an-naml qalat namlatun ayuha an-namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotusimulia na kutupa taarifa ya yaliyotokea huko nyuma, lengo ni sisi tujifundishe kutoka katika haya. Qur'ani tunayoisoma kuanzia Bismillah, Suratul Fatiha mpaka Minal Jinnati wan Nas, aya nyingi ambazo tunazijua na sura nyingi, wanawachuoni wameigawa sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni tauhidi, sehemu ya pili ni ahkamu, na sehemu ya tatu ni qasas, visa. Na qasas ndio vina sehemu kubwa, ahkamu ni sehemu chache sana. Tauhidi inafuatia namba mbili kwa wingi, lakini namba moja ni qasas. Kwa nini? Tujifunze kutokana na historia, tujifunze na mambo mbalimbali tunayoambiwa na Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an, turekebishe tulipofanya kwa mapungufu, tuboreshe na tufanye kwa usahihi katika yale ambayo tunayafanya. Moja ya kisa ni kama hiki ndani ya surati An-Naml, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatusimulia habari ya Naml. Kwa hiyo na sisi tuchukue baadhi ya uzoefu kutoka kwa wadudu sisimizi. Kila mmoja Acheze kwa nafasi yake kuhakikisha Uislamu unakuwa imara. Anayehitajika kutumia nguvu atumie, mwenye elimu aitoe elimu yake, mwenye uwezo wa kiuchumi atumie. Almuhimu, kila mmoja atoe mchango wake kufikia malengo ya dini. Tusifikie mahali tukasema dini hii mashehe ndo yao. Hakuna dini ya shekhe, inna dina inda Allahi lislam. Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu. Walaqad ba'athna fi kulli umma rasula an i'budu Allah, dini yao moja alislam. Nani alosimamia Uislamu? Ni wanadamu waliopo na ndio sisi. Zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaujenga msikiti wa Madina. Ni juhudi ambazo zilifanywa na masahaba pamoja na uchache wao na Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam. Wakaweka msikiti kama kituo, kama ofisi, kama sehemu ya majadiliano, sehemu ya mikutano. Wakaongeza msikiti mwingine Qiblataini na misikiti mingineyo, ikawa wanapanua wigo wa utawala wa dini ya Kiislamu. Na sisi ni hivyo hivyo, tuonyeshe ushirikiano, tuonyeshe umoja, upendo, nguvu zetu tuzitoe kwa ajili ya dini. Hatukusikia zama.